Sana mtumishi wa Mungu, na Bwana akubariki sana. Amen. Hallelujah. Ungesema kwa mazuri pia our band. Thank you very much. Unaweza ukakaa katika jina la Yesu. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu, Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia, ewe mwanangu, usilie tena, ninajua shida zako. You can sing it. Bila Yesu, bila Yesu, bila Yesu, mimi ni mtu. Ndani ya Kristo minaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Ndani ya Kristo minaweka tumaini, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? E Bwana, e Yahweh, we ni yote kwangu. E Yahweh, we ni yote kwangu. Sema e Yahweh, e Yahweh, we ni yote kwangu. E Yahweh, e Yahweh, we ni yote kwangu. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm happy ama niko na furaha ya kipekee kusimama mbele yenu mchana wa leo na kuwaletea kile ambacho Mungu ataniwezesha ama kile Mungu amenenda nacho mchana huu. Na niko na furaha pia kwa mtumishi wa Mungu kunipa nafasi hii. Sichukulii ikiwa kawaida, but I know the power of the Lord itashuka na itatushukia sisi wote tutapokea ujumbe wako mchana wa leo. Bwana asifiwe.
Amen.
The power, I'm saying the power of the Lord. Nguvu za Mungu zishuke na zikushukie pia mahali ulipo katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
I may read this one lakini iwe nikose your interpretation hiyo ambayo unataka mwenyewe, but through the power of the Lord upate interpretation of the word of God na ikufanyie kazi, ikunenee zaidi unapoondoka katika madhabahu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
So jiandae, prepare your soul, prepare your heart ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Hallelujah.
Amen.
Let's share something small, then tumpishe mtumishi wa Mungu tuombe, na ninajua Mungu ni mwaminifu, atenda mambo makubwa. I want you katika mawazo yako, katika maisha yako, there is ordinary life. Najua nikitumia ordinary unaelewa ni ile maisha ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
But today I want us to share something about the ordinary life. Reject the ordinary life. Ama ukatane na maisha ambayo ni ya kawaida. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maisha ya kawaida ambayo hayana, yani most of the believers ama sisi waumini ambao ama watu ambao tumeokoka, ambao tumempokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu, tulisahau nini haswa. You know when you receive Christ in you, kuna mambo ambayo pia unafaa kuwa unayatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tuliokoka tukasema kwamba tunapookoka tukasema kuna mwito ama kuna kazi ambayo tulijitwika sisi wenyewe ambao tuliokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
When you receive salvation is to mean that you believed in Christ. And whenever you believed in Christ, kuna ile kazi ambaye alikuwa anaifanya ni lazima uendeleshe. Bwana asifiwe.
Amen.
But whenever we received the power, we received the Christ in the power in him, tukasahau, tukaanza kufocus on our businesses, tukaanza kufocus on our education, but tukasahau licha ya yote kuna kazi ambayo Kristo aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile kazi ambayo Kristo aliyokuwa nayo ni ipi katika maisha? That's why I'm saying we reject ama tukatane na haya maisha ambayo ni ya kawaida katika Kristo. Bwana asifiwe. You know when you believe Christ, Alipokuwa anawacha mitume akamwambia kwamba nimewacha, lakini nimewachia Roho Mtakatifu awaelekeze, aongoze katika kila hali. You know the power ama ile nguvu zote Yesu alizokuwa nazo zilikuwa zinaletwa ama zilikuwa zinatoka juu mbinguni. Inakuwa Roho Mtakatifu wa Mungu anamwezesha, anatenda muujiza, anaponya wagonjwa, waliolemaa wanatembea kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Now when he in to leave ama alipokuwa anaondoka, ameacha yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. He didn't say to akina Paul, akina Peter, akina James that inawachia Roho Mtakatifu kwa biashara, ondokeni kutoka siku ya leo. Nyinyi watenda kazi wakubwa. No, even to make the matter worse, they were the fishers of men. Bwana asifiwe. So the ordinary life I'm talking about, ama maisha ya kawaida ambayo nazungumzia siku ya leo, ni kwamba ulipojitwika huu msalaba, ulipojitwika hii kazi, ukamkubali Kristo awe Mwokozi, and you believed, now you are a believer. Bwana asifiwe. Let me read the Bible from the book of John. Go with me in the book of John chapter number 20. John, that's chapter number 20. If you are there, John 20, as from verse 21. Nitasoma kwa tafsiri yangu. I know kuna tafsiri yako ile ambayo unapatana nayo zaidi. Tafsiri yangu ya Kiingereza, Good News. In the book of John chapter number 20 verse 21. After this, Jesus appeared once more to his disciple at Lake. No, 2021. I'm sorry. Chapter number 20 verse 21. Jesus said to them, again, peace be with you, as the Father sent me. Hallelujah. So I send you. Praise the name of the Lord. Nasema kwamba verse 21, then Jesus said to them, again, peace be with you, as the Father sent me, so I send you. Bwana asifiwe.
Amen.
You know that aliwatuma. Je, Mungu amekutuma wapi? You know this is the one, hii neno si la manabii, si la wachungaji, si la wainjilisti, lakini ni neno lako as a believer today. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliyeamini, I'm talking to somebody who is a believer in this house today. Bwana asifiwe. So Yesu akasema kwamba na Jesus said, akamwambia hivi, again peace be with you. Sema na amani iwe pamoja nami.
Na amani iwe pamoja.
Raise your voice and say that peace be with me.
Peace be with me.
Ah, no, you can't tell me that you don't understand this Kiingereza. Say peace be with me.
Peace be with me.
Hallelujah.
Amen.
Then the Bible says, as the Father sent me. No, hakusema kwamba anatuma the Kenyans, the Europeans, the whoever, but he sent the Christ. And we believe in Christ. So I want you to take this word and say, as the Father sent me, who? You. Hallelujah.
Amen.
It's Jesus who is talking now. And you are the follower and believer of Jesus. Now nataka uingie kwa viatu za Yesu na useme, as the Father sent me. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want you as you move out of this madhabahu siku ya leo, ni uwe ya kwamba kuna jambo ambalo unajitamania katika moyo wako, mahali ambapo unafanya kazi, mahali ambapo unaenda tu katika utenda kazi wa mikono yako, ijulikane ya kwamba kuna kazi ambayo ni ya kipekee ambayo kama uliyemwamini Yesu Kristo inatendeka kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Somebody, naongelesha mtu ambaye anasema kwamba as the Father now sent me in this world to proclaim his goodness, to heal the sick. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. You know when I'm talking of these things, I know bado hamjapata kile ambacho nataka kuleta kwenu, but as we continue, you shall understand kile ambacho namaanisha.
Amen.
I mean this. When you believe in Christ, and when you believe in Christ, I know in church, whether you believe or not, you all come to church. Bwana asifiwe.
Amen.
And whenever you come to church, ama unapoingia katika madhabahu, you become a believer together with others. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakuwa muumini kama wale wengine, unaamini katika Kristo na mambo yako yanakuwa mazuri. Now, let me say this. When you received Christ and the Father in heaven aliyemtuma kuwaponya wagonjwa, kufufua waliokufa, kutenda miujiza, there is another task in you Bwana asifiwe.
Amen.
Apart from ile kazi ya mikono yako unayoifanya, kuna kazi nyingine ambayo iko ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
I know I'm talking to somebody. Mungu nisaidie. Now, apart from ile kazi unayofanya, apart from masomo yako, apart from familia yako, there is something else inside you. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You're not an ordinary woman in this kanisa. Hapana, wewe si mzee tu wa kawaida katika madhabahu ya Mungu. No. Whenever ukiwa ndani ya Kristo, kuna kitu kingine ambacho si fedha tu, si pesa zako tu, lakini kuna kingine ambacho ni cha kipekee ambacho kimeachiliwa na Mungu aliyekutuma.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua in life kuna mambo ambayo unaweza ukawa, yeah, we are friends, we are friends. Lakini whenever we invite another friend kwetu sisi, mnaanza kuona kwamba kuna mambo ambayo yanabadilika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unapoongeza rafiki mwingine unasema na kuna mambo ambayo hatukuwa tunafanya, lakini siku ya leo tunapata ufunuo. And who is this? Nani amefanya? Tunaweza tukakosa ufahamu kama wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm talking to somebody ambaye anapokea kitu ambacho ni cha kipekee zaidi. Today I'm not talking about your business. Today I want to talk about your prosperity. No, I want to change your life. Whoever received Christ abadilike sasa, ajue kuna kazi nyingine iko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
You have power. You have authority. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ile nguvu ambayo Kristo aliyokuwa nayo and you believe in him, kuna kazi ambayo iko ndani juu yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unaweza kuondoka siku ya leo, au nimepata ushuhuda siku, kwamba akaamini mama akaamini Mungu. And because she is a believer in Christ, something happened to her. Bwana asifiwe.
Amen.
So ni kumaanisha kwamba zaidi ya pesa zake, zaidi ya watoto wake, kuna mwingine aliye ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That's why nakwambia an ordinary life ikuondoke sasa. Acha kuangalia pesa, angalia something new. What can I do in spiritual realm? Ya kwamba siku ya leo ninapotembea kuna ndugu ambaye anajihisi ya kwamba ndani ya mwili wake hajihisi vizuri. Can we believe together and pray na apate ukombozi? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndiye kuna mama mwenzangu ambaye amesukumwa na mambo kadha wa kadha, tunaweza tukaungana pamoja tukaomba and then something happen in our family. No, usiwe mtu ambaye kuangalia kile ambacho kimempiga na uondoke siku ya leo useme kwamba na huyu mama siku hizi sio amekuaje, ameisha. No, carry something new in you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the book, the same John, let me say this. You'll get me clear as we continue. Let's go in the book of Mark. Kwa haraka nisomea katika in the book of Mark. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote. In the book of Mark chapter number 16 verse 17. 16, 17 back. The Bible says 16, 17, Mark chapter number 16 verse 17. Oh. Believers will be given the power to perform miracle. Praise the name of the Lord.
Amen.
Believers will be given the power to perform miracle. They will drive out demons in my name. They will speak in snake tongues. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Believers, you are a believer. You believe in Christ. I want to tell you today that you have the power and authority. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't look around and see that ya kwamba kuna mambo nafaa niyafanya katika biashara yangu, and then you lack this power. You lack ile ambao wewe unakuwa tegemeo lako ni kazi ya mikono yako. No, believe and trust in Christ that pia kuna mambo ambayo mengine mazuri, as the servant of God amesema katika madhabahu haya, he believed in Christ, he believed in Jesus, and whenever he said that sina kitu kwa mfuko wangu, akaamini. He didn't do anything but akaamini tu na Mungu akamwezesha. Bwana asifiwe. So be ready in you. Unajua kwamba there is something in me apart from ile kazi ambayo unayofanya. What is something new ambayo unaweza nikafanya katika ulimwengu wa kiroho, katika familia yangu siku ya leo, ya kwamba ikaweza kubadilika apart from ile kazi ambayo unayofanya kwa moyo wote? Ni kipi ambacho naweza nikakifanya zaidi ili Kazi ya kubadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Today I want you, hata ikiwezekana siku ya leo haya mahubiri yaishi tu ukijitabiria mambo mazuri, ukiomba tu mwambie Jehova, neema yako na uwezo wako kashuke ndani yangu, maanake nimetambua kuna kazi nyingine nzuri na njema ambayo unatia ndani yangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Dear brothers, hata niwaambia kwamba as believed in Christ, God has given us power and authority.
Amen.
Unaweza kuondoka hapa siku ya leo with that power ndani ya moyo wako, with that power ndani ya mawazo yako. Unasema kutoka siku ya leo, Father, whoever yule ambaye nitashika mkono huu, whoever I will greet, ambaye nitasalimia kwa mkono huu wangu, there is something new speaking in her life, in his life. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika familia zetu useme kwamba Mungu Baba, nimeomba lakini I'm adding more prayers, I'm believing and trusting in you. Na kuaminia zaidi Jehovah. Today when I go at home, greet the one who is not believing in Christ, na aweze kupokea muujiza huu wa kipekee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Add something new in you. Hallelujah.
Amen.
The Father has given us the authority. Then I end up saying this. Even in the book of John, the same John, haturudi pale sasa ndio niweze kupanda nishuke kidogo. You get my message clear. Tuombe pamoja and we bless the name of the Lord. Bwana asifiwe. A common read. A very common read. A very common word from the same book of John. John, that's chapter number 3. Common word. Every even those small kings know it. And then I will get my message from this one. Naomba takuwa mazuri. The common one from the book of John 3, that's verse number 16. John 3, verse 16. I know kila mmoja analijua. I know everyone knows it. For God loved the world so much that he gave his only son, so that everyone who believes. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want you to read in your own version. In your own version. Kuna ingine naipenda zaidi ambayo inasema kwamba, let me read with the NIV. That for God so loved the world that gave his one and only son, that whoever believes. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Whoever believes, whoever, not the pastor, not the apostles, not the missionaries, but whoever believes. Praise the name of the Lord. Did you believe in Christ?
Amen.
Uliamini katika Kristo? Bwana asifiwe.
Amen.
But whoever, this is the key point, whoever believed in him shall not perish, but have. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini awe kama tunaweza kupata tafsiri ya Kiswahili tukaweza kusomewa. That whoever believes shall not perish but have. Bwana asifiwe.
Amen.
3:16 John.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
Yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu
Ili kila mtu, hold on, shikilia hapo. Ili kila mtu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Si kwamba ya kwamba wale ambao wameitanishwa to a certain title, lakini ila kila mmoja wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Continue.
Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Uwe si kwamba unatarajia. Praise the name of the Lord.
Amen.
This one I want to get it clear. But shall not perish, but have. Have. Is to mean that already I have this microphone. Bwana asifiwe. I have this phone. Praise the name of the Lord. I have this handkerchief. Praise the name of the Lord. Si kwamba natarajia uzima, no. Si kwamba natarajia izim. Already I have it. Praise the name of the Lord.
Amen.
Today I want to declare to you that you have the power and authority. In you, you have the power and authority.
Amen.
Na si kwa watu wachache tu. It is whoever believes in him. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You believe in Christ. I want Mind out of you. Kuna mawazo ambayo nataka niyatoe kwako siku ya leo, ya kwamba through my power and authority, sisi na waumini mahali ambapo tulipo, we are carrying nothing. Bwana asifiwe.
Amen.
Hauna kitu ambacho unajivunia katika maisha. In this realm, spiritual realm, you are carrying nothing. You just have money in your pocket, yes. You have good health, yes. Uko na afya nzuri, uko na watoto wazuri, ndio. Uko na masomo mazuri, ndio. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, nini ambayo umejibebea? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uko na mavazi mazuri, ndio. Unatembea vizuri, ndio. Lakini katika ulimwengu wa kiroho nini ambayo umebeba? Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini maandiko inasema vizuri in this John 3:16 that whosoever believes in him, Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote aliyeamini na ndani yake shall have. I want to say in your heart, nataka useme ndani ya moyo wako ya kwamba niko na nguvu na uweza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Niko na nguvu na uweza ndani ya moyo wako, maanisha kwamba uko na nguvu na mamlaka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ya kwamba usiangalie kile ambacho ni kizuri, no, usiangalie kile ambacho ni chema. Zaidi angalia katika ulimwengu wa kiroho nini ambacho unachokibeba. Praise the name of the Lord.
Amen.
You know when we carry that burden, ama tunapobeba huo mzigo, that the servant of God katika madhabahu atakuwa na kazi ngumu. Believe me. Trust me. Na niamini kile ambacho nakwambia, mambo yatakuwa yanaenda vizuri akisimama tu nguvu za Mungu na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. The servant of God hatakuwa na mambo ama uzito wote ule ya kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. No. Because we believe and trust in Christ. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Mwaminie Kristo. Na ujue kuna mambo ambayo ya kipekee ambayo lazima kufanyika katika maisha yako. Hallelujah. When we get believers, believe in Christ, believing that in this altar miujiza na mambo makubwa yanaweza kufanyika. Believing and having their minds that Jehovah kuna uwezo wa kutenda mambo makubwa. We shall move in that realm now. Tukijua kwamba Mungu ametenda mambo makubwa na kipekee katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
As you move out of this altar today, kutoka katika madhabahu haya, je, nichagulie jambo tu nzuri ukisema kwamba Baba, ninapoenda kazini mwangu, let me see a different. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii neno ni ngumu sana kwa wengine wetu kulielewa. Ni ngumu tena ni mzito sana. Kwa sababu gani? How will I start it? Nitaanza wapi? Nitamalizia wapi? Sasa mimi nikisimama niwaambia kwamba Yesu anaweza, anaweza akafanya hivi, ni watanichukua namna gani? But let the power of the Lord ikuongeleshe. Bwana asifiwe.
Amen.
Iongee kwa niaba yako. Bwana asifiwe.
Amen.
You know, in the ministry, ama wakati Yesu alipoanza huduma yake, hakuwa anasema ya kwamba mimi Yesu napita. No. The first miracle he did, the Bible says in the book of Mark, their wedding. Nitafutie maandiko. During the wedding in Galilee, Cana of Galilee, the first miracle. And all the rulers, all the Jewish leaders, they were sat down, sitting down. Walipokuwa wamekaa tu, wanaendelea kupokea mvinyo wao, harusi inaendelea vizuri. But the Bible inaleta ujumbe ambao ni wa huzuni sana, ujumbe ambao ni mkali. It says the wine finished. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Get me clear that Jesus alikuwa katikati ya watu jinsi ambavyo ilivyo katikati huko tu, huko ndiko Yesu aliko. Hapa huko kwingine kuna watu ambao ni viongozi, wasomi wa maandiko wamekaa wanapokea tu mvinyo tu pole pole. But the Bible says the wine finished. Mvinyo ukaisha. Praise the name of the Lord.
Amen.
And Jesus is sitting katikati ya watu tuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na some of them wakaenda wakamwambia mama yake, akamwambia kwamba na divai imeisha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na divai imeisha. Hallelujah.
Amen.
Kaenda kumwambia ndio, endeni mjaze. Hizo birika sita. Naomba kutiresi. Endeni mjaze na maji. Bwana asifiwe.
Amen.
The rulers Wale ambao wanajua kusoma maandiko, wale ambao ni watafsiri wa mambo mengi walikuwa wamekaa. But Jesus did something new in me. Bwana asifiwe.
Amen.
Can I get someone ambao katika nyumba hii, ambaye katika ulimwengu, katika maisha ambayo tunayoyaishi, aseme ya kwamba tunapofanya kazi zetu kule mtaani, tunapotembea tu, tupatane na jambo nzito na mtu achipuke kutoka from nowhere tu ambaye ameamini Kristo ndani yake, na aseme kupitia hili jambo, kupitia mwana wa Mungu, na ili likafanyike katika jina la Yesu Kristo. Wanaweza kupata mgonjwa ambaye amefinyiliwa kwa muda mrefu, even before you consult the higher pastor, ufike ya kwamba useme ya kwamba I believe and through the teachings ama mafundisho ambayo nimepata kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na as I believe in Christ, na upokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
And Jesus said to them, go and fill those jars. And then mjaze tu maji. Praise the name of the Lord. Na watu wakasema, na si huyu ndiye anafaa kuabudiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You know, in this life kuna wengine mnakaa jameni, hata jinsi unavyokaa tu watu wanakuhurumia. Jinsi unavyotembea tu watu wanaona, oh my goodness. Sasa huyu watoto wake wote. Sasa huyu hata kiatu hana jamani. Can God put something new in you? Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba Mungu atie kitu ndani ya moyo wako that will manifest his power inside you.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atende tu jambo katika maisha, akuongeleshe tu, ufanye jambo katika ulimwengu wa kiroho na watu waseme kwamba kweli kuna Mungu aliye juu mbinguni, kuna Mungu ambaye kweli kuna uwezo wa kutenda mambo makubwa na kipekee, kuna Mungu kweli ambaye ako na uwezo wa kubadilisha hali na nyakati katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
That's from today, don't go and look for a title. Usiondoke mahali hapa uende ukiangalia viwango ambavyo watu watakusifu navyo. Hapana, but carry something new inside you, ya kwamba ndani yangu mimi kama mama niko na uwezo wa kuombea familia yangu ikasimame. Mimi kama kijana niko na uwezo wa kusimamia masomo yangu katika hali ya maombi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen. Eh.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu. Naongelesha mama ambaye, naongelesha kijana ambaye, yes Lord, I need more of your power, Jehovah, in this altar. In order your people to get this message clear, Jehovah.
Yes.
I'm talking to a lady. I'm talking to a young man. Naongelesha mtu ambaye ni mchanga katika madhabahu ya siku ya leo, ya kwamba umeomba kwa muda mrefu, ya kwamba mzee wangu pia tutembea naye katika madhabahu ya Mungu, lakini ikafika mahali ukaona kana kwamba Mungu hajakujibu. Si ubebe hii anointing, si ubebe uwezo useme kwamba I'm carrying something new in me, na useme kwamba nabeba kitu kingine kipya cha kipekee, but those I believe in Christ.
Eh.
Yes Lord. If you get this one clear, that whosoever know is you today and you have the power. Uko na nguvu. Sema niko na nguvu.
Niko na nguvu.
Sema niko na uweza.
Niko na uweza.
Sema niko na mamlaka.
Niko na mamlaka.
Sema niko na mamlaka.
Niko na mamlaka.
Sema niko na mamlaka.
Niko na mamlaka.
Itue ndani ya moyo wako, niko na mamlaka.
Niko na mamlaka.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Carry that power in you. I'm a vessel today in your life.
Amen.
Carry that power. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kwamba hii biashara yangu, unapoondoka asubuhi, tamka tu mambo mazito, mambo mazito, mazito, mazito tu, mazito, mazito. You have that power already in your hands. Bwana asifiwe. You have that authority in you. Praise the name of the Lord.
Amen.
You have that power in you already. Tamka mambo mazito juu ya watoto wako, tamka mambo mazito. Miaka inayokuja utakuja kusimulia daddy, nilisema nini miaka iliyopita?
Nilisema nini kuhusu watoto wangu? Nilisema nini kuhusu mzee wangu? Nilisema kuhusu nini mama? Lakini Jehova itafika siku ajidhihirishe kwa njia kubwa, kwa njia ya kipekee. Mtoto uliye mahala hapa, tamka mambo mazito kwa wazazi wako, mambo yaliyo na nguvu na uweza kwa wazazi wako, manake you have already the power and authority in you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Usione tu mambo ambayo ni ya kawaida, no. Stop thinking of how you are, how you are, vile ambavyo utavaa, vile ambavyo utatokea kesho. But think of something new. Reject an ordinary life. Enter in a new life now, ambayo imejaa nguvu za Kristo, ambayo imejawa na mamlaka ya Yesu Kristo, ambayo imejawa na uweza na mamlaka yake Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Katika jina la Yesu Kristo. Ingia katika maisha mapya sasa. Ambia tu Jehova, kutoka siku ya leo nabeba uwezo na mamlaka wa kubadilisha mambo katika ulimwengu wa kiroho. Si mambo ya kubadilisha na fedha sasa, ni hali katika ulimwengu wa kiroho. Nabadilisha maneno, nabadilisha matamshi, nabadilisha hali, nabadilisha hali, nabadilisha kazi katika ulimwengu wa kiroho. Si pesa zangu zinabadilisha kazi, ila ni ulimwengu wa kiroho, ni nguvu kutoka juu mbinguni ndizo zitabadilisha kazi yangu, ndizo zitabadilisha familia yangu, nguvu kutoka juu mbinguni. Arabayandalabazekete. Yes, Lord. Nguvu kutoka juu mbinguni zibadilishe you have.
Eh.
Nataka upate ujumbe huu ya kwamba katika mikono yako, katika moyo wako uko na uwezo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Uko na mamlaka already in you. Nataka ujitie nguvu useme ya kwamba ndani yangu mimi, asi ujione ukiwa mtu mzima, mtu ambaye amejawa na nguvu za Mungu. Hallelujah.
Amen.
Usiangalie tu as an ordinary person, mtu ambaye tu akitoka asubuhi tu ako hivyo hivyo tu, yani ako hivyo tu. Yes, like that. No. You are special before the Lord. The Bible has already told us, said to us, tuko na mamlaka. And whosoever, whosoever means yeyote yule. Bwana asifiwe. Am I correct?
Amen. Ndio.
Na nasa whosoever
Eh.
believes in Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, siku ya leo Mungu akusaidie.
Amen.
Unapotoka tu katika madhabahu haya siku ya leo, ujue wewe ni kiumbe kingine kipya, umebeba nguvu za Mungu na uweza wa kutamka maneno na yakafanyike katika jina la Yesu Kristo.
Eh. Amen. Eh. Amen.
Ukatamke mambo yakatendeke katika jina la Yesu Kristo.
Eh. Amen.
Ukanene hali zikabadilike na zikabadilike katika jina la Yesu Kristo.
Eh. Amen.
Because already you have the power and authority in you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That power, make use of it.
Eh.
This word, ili neno usiliachilie tu, go and practice it.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itafanya kazi kwako.
Amen.
That power worked during the hizo enzi, ile nguvu iliyotenda kazi enzi hizo, na Mungu atusaidie isije kufanya kazi katikati yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukawa katika hali zingine. Sisi hutembea, watu hutembea, wewe mwenyewe hutembea mahali pote pale, na unapotembea tu unaweza ukapita mahali unapokaa tu, you feel some people saying that huyu mwana wetu amekuwa tu amekaa, ameshindwa, ana uwezo wote ule, masomo amemshinda, hataki shule, hataki kufanya jambo lolote lile, yotaka tu kukaa nyumbani hapa. Bwana asifiwe. You know that's how, haya mambo kama hayo hataki daktari.
Amen.
Believe me, mambo kama hataki daktari. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo kama hataki daktari. Look at me, niangalie. Unaposikia kwamba mtoto hali yake ni hii, masomo hataki, kutoka hataki, anataka kukaa nyumbani, ama hataki kukaa nyumbani, anataka kukaa mahali fulani, huyo hakuna daktari anatakana hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala ukiapply kiboko, kiboko itafanya kazi. But katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo ambayo unaweza ukabadilisha. Haleluya.
Amen.
Kuna hali ambayo unaweza ukabadilisha. As a believer you believe in Christ, can you carry that burden? Unaweza ukabeba huo mzigo na uambie mama mtoto kutoka siku ya leo, I believe as from tomorrow, I believe as from now. Huyo mtoto arespond.
Oh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Can you have huo mzigo useme kwamba kutoka siku ya leo Niko na uwezo na mamlaka. Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm talking to somebody ambayo kazi yake anaona kwamba sijui nibadilishe kazi, sijui nikae katika hali ambayo nilipo. Hata ukibadilisha kazi utaenda kufanya gani? Iwapo mahali ambapo hiyo ambayo uko nayo imekushinda, ni gani utaweza? Bwana asifiwe.
Amen.
Let me say something to you. Listen to me. Iwapo umeshindwa kuinua hii Biblia, hii Biblia umeshindwa kuinua, unataka Biblia ingine uweze kuinua, utaweza aje? No, get me clear. I'm just giving a minor example, very minor example. Hauna uwezo wa kuinua Biblia, but you want to leave this Biblia hapa, uende upate Biblia ingine uinue. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord, kanisa.
Amen.
Kuna mtu ambaye mahali anataka kuacha hii kazi, hii kazi haina faida, anataka kuenda katika kazi nyingine, aache ile aende nyingine. How sure are you ile ambayo umeenda utaweza? Praise the name of the Lord.
Amen.
But rather let this business promote you, lift you to the next level. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha hii kazi ikupeleke katika hatua nyingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So what you have to do ni kushughulikia mahali ambapo ulipo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ili uingie katika ulimwengu wa kiroho, ubadilishe hali mahali ulipo.
Amen.
Hallelujah. Ubadilishe maneno mahali ulipo. In order ile nayo ikaweza kukumboost to another level. Am I talking to somebody?
Ndio.
You know, most of the people wanaweza wakasema kwamba hii inalipa mshahara kidogo, nataka kuenda kuna mshahara kubwa. And why? Wewe ndio unataka kutoka. You have not, haujapata ujumbe kwamba njoo. You know, ukifanya pale utapata ujumbe, njoo ufanye hiki, njoo utende hili, njoo utekeleze hili. Lakini you want to leave unconditionally, unataka kuacha tu uende mahali pengine. It won't work. I assure you, haiwezi kafanya. Praise the name of the Lord. What am I saying? Work on where you are. Hallelujah. Fanya mahali ambapo ulipo pakufae, alafu utapata promotion as from where you are. Bwana asifiwe.
Amen.
But because you have the power and authority, I'm trying to go this cycle ili uweze kupata kile ambacho namaanisha. I know I'm talking to somebody ambao upate kupata breakthrough, upate upenyo wa kutoka mahali ulipo ili uweze kuingia mahali pengine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Okay, let me give with me. Acha nipeane mfano na mimi sasa. Siku ya leo siwezi nikamea pembe kiwango ambacho nikaweza nikaondoka mahala hapa without consulting my father. Bwana asifiwe.
Amen.
Siwezi nikamea pembe, hata nikimea pembe sikae nikienda sitakatwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sijapata promotion from where I am, niende mahali pengine.
Amen.
Praise the name of the Lord. Am I talking to somebody now?
Amen. Ndio.
So as you are kutoka mahali ulipo, you cultivate that realm. Hiyo anga uilimie vizuri. Hiyo anga, and then unfortunate by God willing utapata promotion from this business, upate umeingia mahali pengine, from this work upate umeingia mahali pengine, katika jina la Yesu Kristo.
Hey. Hey. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now is your high time.
Hey.
Change. Usiache zile pesa ambazo unapata katika kazi yako. Is that that money will promote you to another level. If it's money, itakuangusha. Bwana asifiwe.
Amen.
But katika ulimwengu wa kiroho na uamini, I'm among the believers. Mimi mmoja wale ambao walio waaminio Yesu. Wamwaminio Yesu hawataaibika, but watakuwa na uzima.
Wa milele.
Say it loud, watakuwa na uzima wa milele.
Uzima wa milele.
What is this eternal life you are talking about? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You believe in Christ, whosoever believe in him atakuwa na uzima wa milele. I'm saying this because whenever you get promotion kutoka mahali hapa mpaka mahali pengine, hautawahi achishwa ama hautawahi filisika katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kazi ambayo umeingia itaishi, itadumu, itakusaidia. Praise the name of the Lord.
Amen.
Najua sijaeleweka. Let me say this. This eternal life you are talking about, ama uzima wa milele tunaongelea. When you get a promotion, Kutoka mahali mpaka mahali pengine, kazi yako inapoinuliwa kutoka mahali hadi kiwango kingine, alama ambayo unapata ikiinuliwa kiwango fulani, huduma ambayo iko ndani yako ikiinuliwa katika kiwango kingine, there is katika ulimwengu wa kiroho, kama ilianzishwa na uwezo na mamlaka yake Mwenyezi Mungu, itadumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Itadumu.
Amen.
Itakusaidia, kazi itasaidia watoto wako, itakulisha, itawanufaisha wengine.
Amen. Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ile kazi iliyoinuliwa itakusaidia, itasaidia watoto wako na itasaidia watu wengine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini iwapo ile kazi yako haikuwa katika misingi na katika mtu ambaye aliyeamini ndani ya Kristo, ile kazi inaweza ikainuka ikawekwa mahali pale na ikasimama. Praise the name of the Lord.
Amen.
Inaweza ikainuliwa ikae mahali pale na ikasimama. Let me say this. You know it's very simple, ama ni rahisi sana upigane na Mungu katika hali ya maombi. Baba, nataka, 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 naomba, naomba, nataka. And God says, ah, yeah, okay, mwanangu ni sawa, okay, ni sawa, okay, ni sawa, ni sawa, pokea. Chukua hiyo unataka. Ni haraka sana upigane na Mungu na Mungu akubali. Praise the name of the Lord.
Amen.
But sincerely speaking and praying kutoka ndani ya moyo wako, Father, nimenyenyekea kwa njia ya kipekee. Mungu anasikia maombi ambayo kwa utaratibu. Hata kama ulikuwa unaenda pande hii na mlango wako uko pande hii, unajua Mungu ako na uwezo wa kuchukua mlango wake pande hii, mahali unaenda uingie. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm saying this. Kama unaomba sincerely, trusting in Christ, unaenda wrong direction na Mungu anajua mlango wako uko pande huu na wewe unaenda pande huu, Mungu ana uwezo kuchukua mlango huu aweke pande hii uje uingie. Praise the name of the Lord.
Amen.
I know
Amen.
when I see this is where you know ya kwamba kuna kazi ambayo iko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Apart from ile kazi ambayo unafanya, apart from biashara, saving, your savings, apart from that, kuna jambo ambalo lingine la kipekee Mungu analifanya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Let me wind up saying this. Nimalizia na kusema ya kwamba I may not even read. Okay. Thank you. Do you have that burden in you? Uko na mzigo ndani yako siku ya leo? Ni jambo lipi ambalo unajihisi ndani ya moyo wako nalibeba? Sitaki ubebe kazi yako siku ya leo. Nataka ubebe nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Power to change. Power to transform. Praise the name of the Lord.
Amen.
Power to transform. Power to change everything. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ya kwamba maandiko yanasema kwamba tutakuwa na imani ambayo tutakuwa tunaambia mlima, tuambie mlima ng'oka ndipo. That the power of prayer, the power to transform things in our lives. That's what I'm praying for you today. Praise the name of the Lord. Na ujiandae ndani ya moyo wako useme kwamba nabeba nguvu ambazo ni za kipekee katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But don't make an attempt, ama usijaribu tu kuforce issue on how things are, but pray and wait upon the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe ambao uliyemwamini Kristo, amini tu, mwambie Jehova siku ya leo, ile biashara, ile utenda kazi ya mikono yangu, mifugo yangu, kazi yangu, masomo ya watoto wangu, masomo yangu, biashara ambayo ninayofanya haijalishi ni kiwango gani, lakini I need more of your power in it. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninapoondoka asubuhi nikawe na maneno mazuri, mambo mazito ya kutabiria watoto wangu, mambo mazuri ya kutabiria biashara yangu, mambo mazuri ya kutabiria mzee wangu, mambo mazuri na mazito yaliyo na uwezo wa kubadilisha katika ulimwengu wa kiroho na yakafanyika katika nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yeah.
Ubebe huo mzigo siku ya leo. Mungu akufanikishe ubebe mzigo wa kumpenda Kristo na kubeba uwezo na mamlaka wa kubadilisha katika ulimwengu wa kiroho. Ubebe uwezo.
Mwenyezi Mungu siku ya leo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ubebe nguvu za Mwenyezi Mungu ukitoka katika madhabahu unakuwa tu umejazwa. Unajua let us see this. Unapotoka hapa kuna mwingine tu akichomoka pale stress, full stress. School fees, pesa ya nyumba, nataka kwenda safari, nataka sijui kujenga biashara, nataka pesa kesho, nataka hili, nataka lile lingine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But when you build ama unapojenga msingi mwingine, unapojenga msingi mwingine ambao ni wa muamini, wale ambao the believer, what you can call believer in Kiswahili now, muumini, a believer, muumini ambaye aliyeamini katika Kristo na aseme kwamba hii kazi yangu katika misingi ya Kristo kupita nguvu na uwezo. I have reference in the Bible. I have the power in me. Haya masomo ya watoto wangu Kristo nayajenga katika misingi yako. Hii biashara yangu katika misingi yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
I assure you and I tell you the truth. Hakuna siku ambayo itafika ung'ang'ane ama ufike mwisho. Ile siku ambayo umefika mwisho unasema kwamba sasa mimi nimefika mwisho, itakuwa namna gani? Utakuwa unapokea muujiza, manake already you have mwenye miujiza, you have mwenye mamlaka, you have mwenye kubadilisha, you have mwenye kuinua, you have anayepeana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Ndio.
I'm saying unapofanya haya yote kuna yule ambaye anaangalia mwisho wako. Unafika mwisho, anachukua mwanzo mwingine mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Anachukua mwamko mwingine, anatembea na wewe, anatembea na wewe. Let my word die. The same John verse 22 now, mahali ambapo tuliachia. John 20:22. John 20 verse number 22. And the Bible says, then he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." Then he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." Praise the name of the Lord.
Amen.
Tafsiri ya Kiswahili inasema nini? Yohana 20 mstari wa 22.
Yohana pamoja nasi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 22. Naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Amina. Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm saying and I'm declare from this altar, as from today, as we depart, tunapoondoka katika hema hii siku ya leo, si Roho Mtakatifu wa Mungu atushukie katika utenda kazi wa mikono yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, we declare from our innermost heart. Roho Mtakatifu, kazi ambayo imezingirwa na Roho Mtakatifu wa Mungu haitawahi isha kamwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Masomo ya watoto ambayo yamezingirwa na Roho yamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu haijatawahi didimia kamwe, hawatawahi kuwa wa mwisho kamwe katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko yanasema vizuri kwamba na alipomaliza akawapulizia, they breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit of God." Bwana asifiwe. And as from today, as we depart from this altar, we declare that the power of God katika biashara yetu, katika kanisa lake Mwenyezi Mungu, katika manyumba yetu, tukajawe na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Hakuna makelele, manake mahali kuna Roho Mtakatifu wa Mungu hakuna kelele. Mahali ambapo kuna Roho Mtakatifu wa Mungu kuna amani katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Tunatangaza kuendelea, manake palipo na Roho Mtakatifu hakuna kushindwa.
Yes. Yes.
Tunatangaza kuinuliwa, manake palipo Roho Mtakatifu wa Mungu hakuna kuanguka.
Yes. Yes.
Tunatangaza kuenda mbele, manake mahali panapo Roho Mtakatifu wa Mungu hakuna
Yes. Yes.
Spirit of God, enable me now. Kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Baba, huyu mama, huyu mzee, huyu mwanarika siku ya leo Jehova, lolote analoliwaza Jehova Jireh, amejitwika mzigo mwingine mpya siku ya leo, na huu mzigo ni wako wa mwana wako Yesu Kristo ambaye alituachia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akaingia katika mawazo yetu, akaingia katika mawazo ya biashara yetu, akaingia katika mawazo ya huduma yetu, akaingia katika mawazo ya masomo yetu, masomo ya watoto wetu, kazi zetu zikajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, zikaendelea, zikaendelea. Hakuna kuanguka, hakuna kushindwa, hakuna kudidimia katika jina la Yesu Kristo. Everything ama lolote lile ambalo limeongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu halitawahi shindwa kamwe. Tunatangaza mafanikio katika kila jambo. Wewe ambao umekubali ya kwamba umechukua tu mzigo mwingine mpya ndani ya moyo wako, umekubali ya kwamba siku ya leo umechukua mwamko mwingine, hautaangalia vile ambavyo unavyojua sana, hautaangalia vile ambavyo unavyotenda sana, lakini kupitia kutenda kwako, eka Roho Mtakatifu ndani yake. Kutenda kwako hakutawahi shindwa, kuendelea kwako hakutawahi shindwa, kujua kwako hakutawahi shindwa, maana kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe ni mkuu zaidi Jehova. We thank you. I want you to declare something in your heart. Ndani ya moyo wako tu. Ndani ya moyo wako. Tafakari makuu ya Mungu. Tafakari your next step. Ukitoka hapo unaenda kufanya nini? Mwaka huu umepanga nini? Oh yes Lord. Mwezi huu umepanga nini? Mwaka ujao umepanga nini? Ambia Roho Mtakatifu kuwa pamoja nami. Na ukiachilia Roho Mtakatifu awe pamoja nawe, mipango yote itakuwa ya kufanikiwa. Mipango yako yote itakuwa ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Napenda tu waza katika moyo wako, katika mawazo yako tu, your next move. Umepanga nini katika siku zijazo? Unataka nini? Nini ambayo imekuwa tamanio lako? Roho Mtakatifu wa Mungu kuwa pamoja na watu wako Jehova Jireh. Si kuna huyu mama Jehova amepanga biashara yake, si Roho Mtakatifu wako akawe pamoja naye. In the mighty name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
This power shall manifest itself in you. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nimekwambia kwamba with all your sincerity, yaani na unyenyekevu wako wote, unyenyekevu wako wote, Roho Mtakatifu wa Mungu ukiwa ndani yako anakuelekeza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usiwe unachukua mkondo tofauti. Unajua this inaweza kuwa direction yako. Oh, vizuri. Utenda kazi wako, maombi yako, unaona hapa ndio mafanikio yangu yako. Lakini mafanikio yako yako upande huu mwingine. But God is so faithful to us. Bwana asifiwe.
Amen.
He align things in accordance to his will. Ama anatengeneza mambo kulingana na mapenzi yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kuomba usimame mahali ulipo. Ninapomalizia na hili, unaweza ukapata nguvu tu usimame as we pray. You're not a man, no. You're not a man, no. You are the God who opened door no man can shut. You're not a man, no. You're not a man, no. You are the God of everything. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Everything, no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, yes, no one like you. No one like you, Father. No one like you, Master. You are the God of everything. No one like you. You are not a man, no. You are not a man, no. You are the God you open doors no man can shut. You are not a man, no. You are not a man, no. You are the God of everything. No one like you. Father, wewe si mwanadamu. Wewe si mwanadamu Jehova. Wewe si mwanadamu. Whenever I call upon your name, Father, I've already your name, your word. Lile neno ambalo limeleta kwa wana wako Jehova likawa la mafanikio na kubadilisha hali zao. Linapobadilisha Jehova, usiniache hata na siku moja Mtakatifu, nikatenda mambo yangu ila tu Roho wako Mtakatifu, hata kwa kile ambacho ninachokizungumza Jehova, hata kwa kile ambacho tunachokiwaza wana wako Muumba mbingu na nchi, maneno ya vinywa vyetu Jehova, Roho wako Mtakatifu kaingilie.
Oh, ndio Bwana.
You are the God of everything, no one like you. You are the God of everything, no one like you. Say you are the God, the God of everything, no one like you. You are the God of everything, God of everything, no one like you. You are the God of everything. You are the God of everything, no one like you. No one like you. Said Jesus, no one like you. Oh, no one like you. I say, no one like you. No one like you. Our Father, Father, no one like you. Master, Master, you are the God of everything. No one like you. Yeah, you are the God of everything, Lord. You are the God of everything. No one like you. Yes, Lord. Wewe ni Mungu uliye na uwezo wa kubadilisha Mtakatifu. I pray for the power of the Holy Spirit to fill your congregant, this congregant now, this congregation now, in the mighty name of Lord Jesus Christ.
Yes, Lord. Oh, oh, yes, Lord.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu Jehova Jireh. Ishara zako na miujiza ikaandamana pamoja nasi, Muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Can somebody pray now? Kama kuna uwezo unaweza ukainua sauti yako, pray for your vote. Kama kuna uwezo umba, inua tu sauti yako, mwambie Jehova, niko mahali hapa sasa. Intervene in everything. Ingilia kati kwa lolote ambalo matamshi ya kinywa changu yakaongozwa na Roho Mtakatifu wako. Kunena kwangu kukaongozwa na Roho Mtakatifu. Kazi yangu Jehova ikaongozwa na Roho Mtakatifu. Can somebody pray now in this hall? Can somebody pray now? Mwambie Jehova tu niko mbele zako Mtakatifu. Kwa uwezo na mamlaka yako Jehova Jireh, lolote ambalo ninaloliwaza kulitenda, lolote ambalo niliwaza kulifanya Jehova Jireh, lolote ambalo niliwaza Jehova Jireh, likabarikiwe nawe Mtakatifu, likaongozwa na Roho Mtakatifu Jehova Jireh. Familia yangu Jehova ikaongozwa na Roho Mtakatifu, wanaoitanishwa nami Jehova wakaongozwa na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You can raise up your voice and say that Jehovah, niko mbele zako Jehova Jireh.
You can pray, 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 pray. Just pray. Pray, pray. Raise your voice. Raise your voice. Rabayanda rabazeketele yandere kaya bazeketele. Rayandele babazeketele nindile babayanda. Pray, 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 pray. You can raise your voice. Welcome the Holy Spirit of God now. Welcome him, welcome him. Welcome that power now. Welcome that power now. Welcome that power you need. Welcome it now. Rabayanda rabazekete. Wewe ni mwaminifu tu. Yeah. Welcome, welcome that power. That power, the power you need. Welcome. Welcome that power, the power of prayer, the power of prosperity. Now welcome that power. You have the ability, you have the ability, you have in you, already you have. Welcome that power now. Pray for that power now. Pray for that power now. Pray for that victory now. Pray for that victory now. Pray for that progress now. In the mighty name of Lord Jesus Christ. Pray. Rabayandeli baba zeketele yanda. Rabayanda baba zekatala bayanda baba zakatali baba. We pray that Jehovah, like guide your people, Jehovah Jireh. Guide them, Lord, guide them, Lord, guide them, Lord, guide them, Lord. Guide them, Lord, waongoze Jehova katika kila hali mtakatifu. Wajaze zaidi wanapoondoka Muumba mbingu na nchi. Kwa lolote wanaloliwaza Jehova Jireh likawaongoze, likawatendee, likawanufaishe Jehova Jireh, likawe la baraka kwao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. We pray that Jehovah, I thank you, Jehovah. We thank you, we thank you, we thank you. We thank you, Father. We thank you. We thank you, Jehovah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Listen to me. You need, ama unajihisi ndani ya moyo wako ya kwamba all of my plan, ama katika mipango yangu yote, Roho wangu ama Roho wa Mungu aniongoze katika hali zote ambayo umekata kauli, nasema kwamba ndani ya maisha yangu, katika kila jambo ambalo naliwaza, na Roho wa Mungu akaniongoze, na Roho wa Mungu akawe mwalimu wangu, na Roho wa Mungu akawe kielelezo kwangu. Inua sauti yako, mwambie tu Jehova, already you have the authority, uko na mamlaka sahi sasa. Inua tu sauti yako, mwambie Jehova Jireh, ukawe mwalimu wangu, ukawe mwalimu wangu, Roho wako akawe mwalimu wangu katika jina la Yesu Kristo. Hata lolote ambalo unalotenda Jehova likafanikishwe nawe. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Oh. Oh. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Itoe ndani ya moyo wako. Yesu wastahili heshima na utukufu.
Zote